Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ambayo imetufikia hivi punde, Uhondo TV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Benchi la ufundi la Simba Sports Club limemwengua Kibu Denis kwenye kikosi kitakachoivaa Fountain Gate FC leo katika NBC Premier League baada ya nyota huyo kuumia kwenye mechi iliyopita dhidi ya Tabora United. Inaelezwa Kibu Denis alijaribu kurejea mazoezini jana, lakini hali yake haijatengamaa. Kibu Denis ambaye amegonga vichwa vya habari kufuatia taarifa za MC Alger ya Algeria kuhitaji saini yake, amekuwa katika kiwango bora na ni mchezaji mwenye uhakika wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club chini ya kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids. Klabu ya soka ya MC Alger ya Algeria imetuma ofa ya kuinasa saini ya Kibu Denis. Ikumbukwe Kibu Denis, mchezaji wa Simba Sports Club, amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu ndani ya klabu ya Simba Sports, na kwenye mkataba huo una kipengele cha kumwachia kwa 1 million shillings. Kama Kibu Denis, taarifa namna ambavyo zinasemekana, mtazamaji wa Uhondo TV, klabu ya MC Alger kutokea pale Algeria wanaonesha interest ya kumhitaji sign ya Kibu Denis, lakini ifahamike Kibu Denis ni miongoni mwa winga ambao wana uwezo mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona kwamba asilimia kubwa MC Alger wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua sign ya Kibu Denis, kwa sababu ukiwa unazungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wanatumia nguvu lakini pia mentality au uwezo wa kiakili, Kibu Denis ni moja kati ya mchezaji ambao amekuwa kwenye form ya hali ya juu kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo MC Alger kutuma ofa ndani ya Simba Sports Club ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba Kibu Denis unaweza kusema kwamba value yake imepanda kwa kiasi kubwa, ila thamani yake, lakini MC Alger nafasi ya kumchukua ipo kwa sababu asilimia kubwa tunaamini kwamba vilabu ambavyo vinatoka katika ukanda wa UNAF, I mean kwamba vilabu ambao ni vinatokea ukanda wa Kiarabu, maybe unazungumzia National Al Ahly, lakini unaizungumzia MC Alger ambayo imeonyesha interest ya kumhitaji mtu kama Kibu Denis, timu mbalimbali kama unaizungumzia Esperance de Tunis na vilabu mbalimbali kama Pyramids zimekuwa na interest ya kuwahitaji wachezaji kama hawa. Kwa hiyo Kibu Denis, Simba mkataba ambao amebakisha, unaona kwamba asilimia kubwa MC Alger wanaweza wakauvunja na wakamchukua. Lakini taarifa mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba kuna asilimia kubwa anaweza akakosekana mchezo wa Simba Sports Club ambao atakuwa anakaribishwa na Fountain Gate katika uwanja wa Babati pale Manyara Tanzania kwa raha, moja kati ya game ambayo inaangaziwa kutazama na watu wengi kwa kiasi kubwa, lakini Kibu Denis amekuwa anaiofa timu kwa kiasi kubwa, namna ambavyo anashika mpira, anapiga front pass, anaangalia wapi anaweza akashika mpira akadribble akatengeneza pass na kuweza kuwasaidia wale wachezaji ambao wapo kwenye eneo la mwisho ambao tunasema kwamba ni final side ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Kibu Denis kukosekana inaweza ikawa pengo, lakini naamini kwamba uwepo wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wakina Elie Mpanzu, wakina Chasambi, wakina Barua wanaweza wakafit kwenye ile eneo la Kibu Denis, lakini ukosefu wa Kibu Denis inaweza ikawa moja kati ya changamoto, lakini si kwa asilimia kubwa, kwa sababu Fadlu Davids ni kocha ambaye ameonekana na anajaribu kufanya rotation kwa kiasi kubwa ndani ya Simba Sports Club. Mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ni taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Kibu Denis kuhitajika na moja kati ya klabu ambayo inatokea ukanda wa UNAF au kwenye zile timu ambazo zinatokea katika ukanda wa Kiarabu ambayo ni MC Alger kuonesha interest ya kumhitaji, lakini anakosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain. Tunafahamu hii ni NBC Premier League kubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kufuata taarifa zaidi kutoka Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah.